So there's so much more people that actually needs to follow him.
Kuna watu wengi wanatakiwa kumfuata Kristo,
Because at the beginning of creation, all mankind was created for God.
kwa sababu hata mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu vitu vyote viliumbwa na yeye Kristo,
And just because sin came into the world,
na ndio maana akaja duniani.
it didn't change the fact that we are created for God.
Hakubadilisha hilo kwamba sisi bado tumeumbwa na yeye,
It doesn't change that everybody is created for God.
na haijabadilisha hiyo, kila mtu ameumbwa na Mungu.
We all have the right to actually know Jesus.
Kwa hiyo sisi pia tunatakiwa kuweza, tunao njia ya kutakiwa kumjua Kristo.
And how much people does not yet actually know about Jesus?
Je, unafikiri kuna watu wangapi mpaka sasa hivi hawajamjua Yesu?
There's so much people in this world that still has not even heard the name of Jesus.
Kuna watu wengi katika ulimwengu mpaka sasa hawajasikia jina la Yesu.
Or sometimes they look at the lives of people but that call themselves Christians,
Na unaweza kuangalia kuna watu ambao wanajiita tu wenyewe wa Kristo,
but those Christians doesn't have a relationship with God.
lakini kiuhalisia hao wanaojiita Wakristo hawana mahusiano mazuri na Yesu.
So they never saw the truth about who God is.
Kwa hiyo ukweli hawajauona uhalisia wa Mungu.
They've never felt how it feels to have a relationship with God.
Hawajaishi kuwa na mahusiano mazuri na Mungu.
And that is an invitation God wants to give to everybody.
Kwa hiyo huo ni mwaliko ambao Mungu anataka utoe kwa kila mmoja,
But God can easily meet anybody anywhere. He doesn't need us.
kwamba Mungu anaweza kukutana na mtu yoyote kwa wakati wowote, haijalishi ni nani.
But He makes the decision to partner with us.
Lakini yeye mwenyewe Mungu amefanya maamuzi ya kuweza kushirikiana na sisi.
He wants to work through us.
Anataka kufanya kazi kupitia sisi.
He always wants a relationship.
Ni siku zote Mungu anataka mahusiano.
So He wants to work with you.
Anataka kufanya kazi na wewe.
Each and every one of you have a purpose on your life.
Kila mmoja wetu hapa ana kusudi katika maisha yake.
And the first call after knowing Jesus for you is,
Kwa sababu ya wewe kumjua Kristo katika maisha yako
and it is to reach the people that does not yet know Jesus.
ni kuwafikia wale watu wote ambao bado hawajamjua Kristo.
Because I'm sure a lot of you have neighbors that never believed, has never received Jesus.
Ninaamini hata nyinyi hapa kuna majirani zenu wengi bado hawajamjua Kristo.
And just looking at the stats of Zanzibar,
Na hiyo inaweza nikaa sehemu mbalimbali hapa Zanzibar.
that 97% of the people of Zanzibar are actually Islam,
Ukiangalia karibu 97% ya hawa Zanzibari ni Waislamu.
which makes it so much more difficult to actually reach them.
Kwa hiyo inafanya hata ugumu wa kuweza kuwafikia watu hao.
And that is why it should actually break our hearts even more to go.
Na ndivyo hivyo ndio inafanya sisi kuweka moyo wetu zaidi kuweza kuwafikia ama kwenda,
Because the enemy has been deceiving them.
kwa sababu adui naye anawatafuta.
There's so much lies going through their minds. There's so much lies when it's
Ni rahisi sana adui kuwavuta.
And that is why God is calling us to go to them,
Kwa ndio maana Mungu ametuita sisi ili tuwafate wao,
to share truth with them.
ili tuwaambie ukweli.
Because what they have seen about Christianity is false.
Wanachokiona kwa Wakristo wao wanaona ni uongo.
Because when tourists come here, they drink and sleep around. In need of real Christians that can show what the relationship with God means.
Kwa hiyo ni wachache sana Wakristo ambao wanaweza kuonesha uhusiano wa Mungu na mwanadamu jinsi ulivyo.
People that will actually love them.
Ni watu kuwapenda wenzao,
Because Jesus loves.
kwa sababu Yesu ni upendo,
And we are called to be like Jesus.
na sisi tumeitwa kuwa kama Yesu.
So we need to love as well.
Kwa hiyo na sisi tunatakiwa kupenda watu pia.
And that is why we need a relationship with God.
Na ndivyo ambavyo tutakuwa na mahusiano na Mungu.
Because it's so difficult to love those who does not want to receive you.
Ni ngumu sana kuwapenda wale watu ambao hawatupendi au hawatupokei kwenye maisha yetu.
But that doesn't stop you from the need to go.
Lakini hiyo bado haijakuzuia hakika kuweza kuwafikia ama kuwafuata.
It is important for each and every person that receives Jesus.
Ni muhimu katika nafsi ya kila mmoja mmoja kumpokea Yesu.
So what God is so one person in a village
Mtu mmoja katika kijiji
that is set on fire for Jesus,
amejazwa nguvu na Kristo
that truly knows what it means to be on fire for Jesus.
na anajua maana halisi ya nini kujazwa nguvu na Kristo.
That one person can change the entire village.
Huyo mtu mmoja katika kijiji anaweza kubadilisha kijiji kizima.
Now just imagine the entire church on fire for Jesus.
Sasa vuta picha kanisa lote hili likiwa limejawa nguvu na Kristo.
Just a church that is on fire can spread to an entire country, not only a village.
Sasa kanisa hilo linaweza kufanya mabadiliko katika Zanzibar yote.
And from a country even to other countries as well.
Inawezekana pia hata nchi na nchi nyingine kabisa.
Because the Great Commission begins at your own home.
Kwa sababu agizo kuu limekuja nyumbani kwako
But it sends you further than that.
na limekutuma wewe kwenda mbali na kwa ulimwengu.
It sends you